Taarifa kutoka mkoani Simiyu zinaeleza kuwa watu wapatao 22 wafariki dunia kwa kufunikwa na kifusi wakichimba madini. Watu wapatao 22 wamefariki dunia kwa kupondwa na kifusi wakati wakichimba madini ya dhahabu katika machimbo ya Ikinabushu wilaya ya Bariadi mkoani Simiyu. Tukio hilo limetokea jana Januari 13, 2024 ambapo taarifa ya kaimu kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoani Simiyu Inspekta Faustin Mtitu aliyoitoa leo Januari 14, 2024 imeeleza kuwa miili ipatayo 22 imepokelewa. Kamanda Mtitu amesema kuwa miili yote iliyopokelewa ni ya wanaume na tayari tumemaliza kujiridhisha kuwa hakuna mwili ambao umekwama ardhini na sababu ya tukio hili ni uchimbaji holela bila ya kuzingatia vigezo vya usalama kwenye uchimbaji wa madini, ameeleza Kamanda Mtitu. Akizungumza baada ya kufika katika eneo la tukio, Waziri wa Madini Anthony Mavunde ametoa utaratibu wa kuendeleza machimbo hayo ambapo amesema timu ya Wizara ya Madini itawaongoza katika uchimbaji ili wachimbaji wadogo wafanye uchimbaji ulio salama. Kwa sasa amesema siwezi kuruhusu uchimbaji uendelee mpaka timu yangu ikae na iweke mazingira sawa na salama kwa ajili ya wachimbaji. Hiyo ndio taarifa kutoka huko mkoani Simiyu. Sisi Shebu News na hapa pole wale wote waliofikwa na msiba, na tunaomba Mungu awasimamie katika kipindi hiki kigumu kabisa, na Mungu azipokee roho za marehemu na aziweke mahala pema peponi.